Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Baada ya siku ya jana bwana, watu wengi kumshambulia kwamba bwana Zuchu ni baada ya kuwa ameziposti picha ambazo Zuchu bwana alikuwa anatugeuzia wawawa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu kamjalia, japo sio kubwa sana lakini ndio hivyo, anaenjoy na hicho kidogo ambacho uko nacho. Sasa baada ya watu wengi sana kuwa wamemzungumzia kwa kuonesha kwamba ni kama wanamkataa Zuchu kwamba bwana kalio lenyewe dogo, alafu unatugeuzia la nini? Unajua zile watu walimchamba kweli kweli siku ya jana, wanasema mara kalio kama skonzi, kalio kama andazi, wengine wanasema kalio kama ngumi. Kila mmoja aliongea lake. Ameona bwana haitoshi, akaona sasa kumbe nyie mnataka hizi picha. Amepost hapa ni picha by the way kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Kwenye ukurasa wake wa Snapchat akiwa yuko gym, anafanya mazoezi, alafu akapiga hizi picha ambazo Zuchu bwana anatuonesha wo wo wo, anatuonesha wo wo wo. Na maoni ya watu ni mengi by the way, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema mandazi, huyu akaja akasema mkalimati nyuma, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kweli kalio, anasema kweli kalio unalo da Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama mzigo umefungwa kinoma. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema sijui mwenyewe hayo makalio yake hajayaona. Huyu akaja akasema kwamba shemu vikalio vyako mikazo zero. Shemu vikalio vyako mikazo zero. Anasema sisi, anasema simu ulilengesha wapi? Anasema kwamba mbona kama hilo kalio lako haliko vizuri. Huyu akaja akasema Mainda, hii picha hapana ise. Huyu akaja akasema kwamba kwani huyu huwa anavaa kwamba kwani huyu waga anavaa nini jamani humo ndani? Jamani si uko gym. Huyu akaja akasema kwamba linga dada, unalo la kutingishia. So huyu hapa anamwambia Zuchu aringe na kalio lake analo la kutingishia. Huyu akaja akasema kwamba tuma kalio kama tu maparachichi ya Njombe. Huyu akaja akasema kwamba beg. Anasema hapana, siwezi kupiga picha kama hizi. Anasema kwani imekuwaje tena jamani? Huyu akaja akasema hivyo ndivyo ambavyo waga unamtegaga Diamond. Huyu akaja akasema kwamba ndo umeona utujambie kabisa. Tangu nizaliwe sijawahi kuona lisupa mrembo mubebe kama Zuchu, kwamba super kiunos. Anasema ila roho inanisuta sana, au wacha tu niseme ukweli, Zuchu hapana kwa kweli. Hapa bwana eti ameanza kwa kumsifu alafu anajikataa mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema ukisikia aliyeko juu mngoje chini ndo hiki. Huyu akaja akasema kameramani mnapitiaga mengi jamani du. Anasema kwamba hata yeye hapo alicheka, kalio gani hilo? Au basi. Huyu akaja akasema kwamba binti Amanda, sijui content za nyimbo zako huwa unatunga. Kwamba huwa unatunga huwa unatunga maana gani? Maana zinakuja na moto wa ajabu sana. Hongera sana ngoma ya Amanda, tumeipenda. By the way pia ameunganisha na wimbo wa Amanda kwenye hizi picha ambazo kaweza kuziposti Snapchat huko. Kalio anasemaje huyo? Anasema kalio lako hilo kama umeweka sponge ndani. Huyu akaja akasema du, pia pressure kwamba bwana Zuchu asivyo yuko kwenye ule umri wa heka heka. Hapana bwana, kashavuka. Yuko kwenye miaka 30 huko. Sasa kwamba nilitaka kusema Zuchu kapata wapi kalio? Anasema lakini du, nimeshindwa kuendelea. Huyu akaja akasema pia kwamba ila da Zuchu unapenda kutupa heka heka. Haya sawa, wacha tuseme tu mashallah. Zuchu jamani, kwa sasa kwamba kwa nini kwamba kwa nini unapiga picha kama hizo Zuchu? Wewe ni Muislamu kumbuka. So huyu hapa anamwambia Zuchu kwamba asiwe anapiga picha kama hizo, yeye ni Muislamu.
Huyu akaja akasema najuaga ni mimi tu, simu yangu ndo ina kamera mbaya, kumbe hadi ya Amanda. Huyu akaja akasema makalio hayana ushirikiano kama familia ya mzee Kikala. Huyu akaja akasema kwamba kujiaibisha kote huko alafu niache kulike itakuwa ni dhambi aisee. So huyu hapa anamuona Zuchu ni kama kajiaibisha kupiga hizo picha na kuziposti mitandaoni. Lakini wazungu wanakwambia kula chuma hicho. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba nyashi is nyashing. Huyu akasema kwamba nyashi has grow well. Anasema kwamba au nika download Teacher Zungu app. Huyu akasema pia kwamba ila Zuchu unataka tu tuseme alafu useme kwamba tunakosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema kwamba du, kumbe una pasi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba Illuminati. Huyu akasema kwamba wacha nicheke tu kimoyomoyo maana du, mbona kalio liko hivyo. Huyu akaja akasema bado sijaona mengi ya Diamond. Bado sijaona mengi ya Diamond. Kwa hili pia ni ajabu la Diamond du. Huyu akasema kwamba nyashi na nyashi nashi na nyashi yo. Flati. Huyu akaja akasema nachokaga mie. Huyu akaja akasema ila Zuchu. Au akasema kwamba nasemaje, kioo hakidanganyi mama. Umejipodoa umepodoka. Kwani nyie hamjui ukiamua anasema kwamba kwani nyie hamjui ukiamua kuwa na kalio kubwa na kuwa nalo, na ukiamua kuwa na kalio dogo na kuwa nalo, maamuzi ni yako tu boss. Huyu akaja akasema pia kwamba matajiri hawakuwagi na maji safi, sijui kwa nini. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, kalio kubwa, anasema punguzia wengine Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba endelea kujibinua hivyo hivyo, badala ukapasi nguo za mumeo Diamond Platnumz. Kalio lenyewe huna, alafu najibinua binua.